Aya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wananchi, tena ni chawa ya Simba Arati mwenyewe. Ya kwamba tumeona ya kwamba rasmi Simba Arati ameidhinishwa na Raila Amolo Odinga kama kiongozi wa vijana, ni kama ni mtetezi pia, na tena kama kiongozi wa upinzani hapa Kenya. Kwa sababu gani? Tunaamini ya kwamba Simba Arati anaweza vaa viatu ya Raila Odinga. Mimi mwenyewe ninaamini Simba Arati ya kwamba anaweza fanya yale Raila Odinga alikuwa anafanya, kwa sababu Raila Odinga na Simba Arati ni kitu kimoja, na tabia Simba Arati ni tabia Raila Odinga, kwa sababu Simba Arati akisema ni left ni left, akisema right ni right, akisema ni fire ni fire. So tunataka kiongozi kama Simba Arati. So tumeona ya kwamba Simba Arati na baba leo wako jijini Kisii rasmi ya kwamba ameachilia uongozi wa upinzani wa mkono wa Simba Arati. Na tunaambia Simba Arati ya kwamba hivi, Simba Arati sasa jua ya kwamba vijana wako nyuma yako, tuko nyuma yako vilivyo kama bakteria, na tuko tayari kufanya vyovyote ili Simba Arati akomboe taifa hili, kwa sababu tunaona ya kwamba the next president after William Ruto ni Honorable Simba Arati, kwa sababu ako na mamlaka na ako na uwezo na ako na nguvu ya kufanya. Huyu Simba Arati tumemwona wakati alikuwa diwani. Diwani wenye wajui diwani ni mayor, councillor. So wakati Simba Arati alikuwa diwani, akatoka hapa akakuwa mjumbe. Baada ya kuwa mjumbe, Simba Arati alikuwa anasaidia vijana wengi na alianza kusaidia watu kama alikuwa anafanya kazi ya posho mill. Ya kwamba kutoka hapo akakuwa diwani. Baada ya diwani mbunge. Baada ya mbunge hapa amekuwa governor. Na Simba Arati watu wengi zaidi ya watu 10,000 imesaidika kwa mkono ya Simba Arati. So tunakuambia bwana governor hivi Simba Arati ya kwamba tuko tayari kufanya vyovyote yenye unataka ili tukomboe taifa letu ya Kenya, kwa sababu tunaamini wewe ndio unaweza na William Ruto. Hakuna mtu anaweza kupiga William Ruto ama kumpinga William Ruto ila tu ni wewe. Kwa sababu gani? Uko na msimamo na uko na nia na uko na ajenda maalum na wananchi, na uko na ajenda ya mama mboga, na uko na ajenda ya walala oi, na uko na ajenda ya wale watu wasiojiweza. Kwa sababu tumeona ya kwamba jinsi ulipopewa kazi ya governor umesafisha kaunti wa Kisii ikakuwa safi, ya kwamba wale cartel wale walikuwa wanakula kaunti bila kufanya kazi yoyote umeondoa kwenye payroll, ukaleta watu ambao ni sahihi, ambao wanafanya kazi na wanakula jasho yao. So tunataka kiongozi kama wewe ambaye anajua ya kwamba kama hufanyi kazi hakuna malipo, kama unafanya kazi unalipwa, na yule maskini anafaa kupata basari. Jinsi tumeona ya kwamba umesaidia watu wengi sana katika mwaka huu, mwaka 2024. So tunakuomba ya kwamba jinsi baba ambaye amekuamini ya kwamba unaweza kuendesha mambo ya upinzani, sisi pia kama vijana tuko nyuma yako. Aswa mimi kama chawa yako niko nyuma yako Simba Arati, ya kwamba anytime any day, mvua inyeshe, jua iwake, ikuwe usiku, ikuwe mchana, ikuwe nini, niko nyuma yako full force. Tunataka ukombozi, na ukombozi, mtu ambaye anaweza leta ukombozi hapa Kenya baada ya baba kuenda AU ni Honorable Governor Simba Arati. Washikana kina Ledama Olekina, washikana na kina Caleb Amisi, hao wote wakiweka pamoja na tutakomboa Kenya, kwa sababu mtu kama Ledama wakipata Simba Arati, ninaamini ya kwamba hii Kenya tunaweza fanya vile tunataka sisi kama vijana. Kwa sababu gani? Vijana ndio watu ambao wamedhulumika, vijana ndio watu ambao wametumika vibaya, vijana ndio watu ambao wamenyang'anywa haki yao. Na tunaamini kijana mwenzetu governor wa Kisii Honorable Arati anaweza kuleta mabadiliko. Kwa sababu gani? Angalia Kisii, Gusii community iko nyuma ya Simba Arati. Inamaanisha kwamba Simba Arati ako na influence, na Simba Arati ako na usemi, na Simba Arati ako na msimamo. So watu wa Gusii mmebarikiwa ya kwamba siku hizi ama raundi ama wakati huu tumechukua uongozi wa taifa ya Kenya, tunaweka mkononi mwenu kama watu wa Gusii, ya kwamba ila ambayo mlikuwa nalia tu ya kwamba baba alisupport Kibaki akawacha Simeon Nyachae, sasa hii uongozi imerudi tena Nyanza na imerudi kwa mkono ya Wanagusii. Wanagusii tunaomba msimame kwa nyuma ya Simba Arati. Mtu yoyote ambaye kutoka Gusiiland ambaye atapinga Simba Arati, mung'oe meno na mung'oe macho ya kwamba tunaona kiongozi mmoja ni Honorable Arati. Huyo ndio kiongozi wetu, kiongozi wa vijana, vijana pembe zote hapa Kenya, kaunti zote 47. Vijana tusimame chini ya Arati, kwa sababu Arati huyu ataleta ukombozi. Arati ataleta maendeleo kwetu. Arati atafanya vijana sisi tufaidike. Arati atafanya kwamba makampuni ijengwe. Angalia Kisii County, ni waje niwapee story ya Simba Arati. Arati alipokuwa governor mwaka jana mwezi wa Novemba, Arati alikaa na nchi ya Uingereza ya kwamba UK government walikuja kuwekeza county wa Kisii.
Kwa upande wa kutengeneza salad na mambo ya mafuta ya kujipaka kutumia nini ile parachichi, avocado, ya kwamba Simba Arati amepata wawekezaji kutoka England ya kwamba wanakuja kuwekeza katika kwenye kaunti Kisii kwa kutumia nini ile parachichi. Hiyo parachichi ambayo inatoka Kisii County Gusiland sasa imepata market, imepata soko. Kwa sababu gani? Watakuwa wanavuna parachichi zao wanapeleka katika kwenye kampuni, alafu share na pesa zao inabaki kwenye Gusiland. Unaona hiyo ni maendeleo kuliko parachichi bebwe pelekwe China, parachichi bebwe sijui pelekwe nchi gani. So Simba Arati amekuja na alternative. Simba Arati amekuja na dawa ya kusaidia wanyonge. So Honorable Arati, tunasimama nyuma yako ya kwamba mimi kama mjukuu wa bunduki niko nyuma yako full force, kwa sababu yale maendeleo nimeona ukianza kutengeneza Gusiland na watu wa Gusii wanakusikiza. So tunataka ya kwamba simama nasi. William Ruto akijaribu kufanya mambo asieleweka, tumurekebishe, kwa sababu tunaamini ya kwamba wewe sio muoga na mimi pia sio muoga, na kuna vijana wengi ambao si waoga. Tukisimama nyuma yako tunajua Kenya hii tunaenda kurekebisha bila baba. Baba akikaa huko juu tunarekebisha hapa, wakijaribu kukimbia huko juu baba wanafinyia huko AU. So baba ako juu, sisi tuko hapa Kenya. So Arati, mimi nakuomba tafuta ndugu yako Ledama Olekina, Senator wa Narok, kaa naye sako kwa bako. Waenda huko pwani, tafuta Honorable 001 Joho mwenyewe, kaa naye sako kwa bako. Enda nini? Enda Central Kenya, tafuta Honorable Maina Njenga, weka yeye karibu na wewe. So ili tukomboe Kenya na yale wale ambao wako na sera. So tunataka walio na sera tusongeze taifa letu ya Kenya, tuende mbele pamoja. So Simba Arati, tafuta sisi ili tusaidie wewe kusukuma hii Kenya mbele, kwa sababu mimi naamini wewe, naamini kama ulifanya mtu mmoja siku moja kofia yake ikapotea Kibera. So hizo ndio tunataka. Wale utivu tunataka wetu ambao wanajaribu kudhulumu wa Kenya, tunaondoa kwa barabara, tunatengeneza njia. So Honorable Simba Arati, tunaamini ya kwamba hii imeenda. Kama mwaka 2027 tutajua ya kwamba wewe ndio utatulekeza, tupige kwako kama president ama tupige kwa mtu ambao utatuambia pigeni huko. So baada ya kuonyesha hivyo, tutakuja kukuchagua ili siku ambayo unasema kwamba kama unataka president 2027 tuko tayari, ukitaka 2032 tuko tayari, ukitaka hadi kabla ikifike 2027 tuko tayari kukupigia kura na tuko tayari kufanya vyovyote ili ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tunaamini sera yako. Sera ya mtu inaona ya kwamba walio mzingira maisha yao iko haji, waliotembea na yeye bafuni mwake maisha yao iko wapi? Bado wako wala hoi hoi hai ama maisha imebadilika? So Simba Arati, kila mtu ametembea na Simba Arati, maisha yao imebadilika. So tunataka kiongozi kama Simba Arati. Honorable Arati, tunakuamini ya kwamba sisi kama vijana hatutalia kwamba tumewachwa kwa upweke, ya kwamba tuko na kiongozi machachari, kiongozi kijana, kiongozi ambaye hapana atambua, kiongozi ambaye sio muoga, kiongozi ambaye mkono yake sio fupi, kiongozi ambaye anajua mama mboga na mlala hoi ya kwamba wanafaa kuishi. So tunataka hiyo roho yenye ulikuwa naye katika Dagoretti, roho ambayo umeenda naye katika kwenye Kisii County, hiyo roho sasa apply katika Kenya mzima, ili sisi kama vijana ambao tunaona kwamba ambao tumekanyagwa, ili tuchukue right yetu, kwa sababu serikali iko na pesa mingi, serikali iko na vitu mingi ambayo inafaa kufaidi vijana, lakini wachache ndio wamekalia. So tunataka kusimama na wewe ili tuchukue nafasi yetu kama wananchi, ili tusimame pamoja tukomboe taifa letu. Honorable Arati, siku zote, jua, usiku, mvua, tuko nyuma yako kama governor na kama presidential candidate na kama kiongozi wa upinzani hapa Kenya kirasmi. Na Mungu akubariki Honorable Simba Arati.